Mtazamaji wa Mbayu TV, siku ya hapo jana, pasi na shaka utakuwa kama ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, utakuwa uliona picha zikisambaa na video katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Tanzania Bara John Heche akiwa amekamatwa ama ameshikiliwa na jeshi la polisi, kitu ambacho kikawa kimesambaa sana katika mitandao ya kijamii na zikawa zikiendelea taarifa zikisema waelewe yuko wapi. Baadaye jeshi la polisi likaja likakanusha kupitia kamanda wake Jumanne Muliro, lakini tukaja tukaona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akaja akatoa ufafanuzi kwamba jeshi la polisi limemkamata John Heche kutokana na kufanya mkutano bila kuwa na kibali, unaweza kusema hivyo. Watu wakasema taarifa zimekuwa ni za kujikanyaga sana, wanasema hivi au wanasema hivi, lakini baadaye tukaja tukaona John Heche akawa ameachiwa, na kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter akaandika, ninawashukuru Watanzania wote kwa mshikamano wenu wa kupiga vita udikteta katika nchi yetu. Ameweza kusema hivyo. Polisi waliotukamata wamezunguka na sisi kwenye magari yao kisha wakatutelekeza barabarani. Kesho saa 7 mchana, kwa maana ya leo, baada ya kikao cha viongozi wakuu wa chama, tutazungumza na vyombo vya habari. Msiogope hata kidogo, tutashinda vita hii, aliweza kusema John Heche. Na watu wengi sana wakawa wamekuja katika eneo hili ambapo yeye yupo na akawa ameandika maoni yao. Kuna huyu Hilda Newton akaandika, pole sana makamu, hawa watu ni wajinga sana, aliweza kuandika hivyo. Le John akaandika, na alisikitikia sana jeshi la polisi Tanzania wanaowatuma kufanya ujinga huu, wanalala na familia zao kwenye nyumba zenye electric fence, kamera na walinzi juu, tena wana uhakika wa kula, kutibiwa na pension bila kusumbuliwa. Sasa sijui kwa nini ninyi mnakubali kutumika kijinga hivyo. Ameweza kuandika hivyo Ray John. Moka yeye anasema, kwani nchi ina vita hii, mbona mmekosa adabu? Aliweza kuzungumza hivyo. Deogratias Mahinyila yeye ameweza kusema kwamba yupo kijana hapa mtaani kwetu, baada ya kusikia umeachiwa ananiambia usikute polisi walimisi kupiga story na Heche, wakaona njia pekee ya kumpata ni kwenda kumkamata vile ili wapige naye misele alafu baadaye wamwachie. Nimeishia kumwangalia tu hapa. Ameweza kuandika Deogratias Mahinyila hivyo. Lakini kuna huyu anaitwa Sativa 17 anaandika, pole sana makamu, hakika moshi mweupe unaonekana, ushindi upo. Ameweza kuandika hivyo. Lakini kuna mtu mwingine huyu anaitwa Words of Wisdom. Yeye anasema, kwa hiyo wanachoma mafuta ambayo yanatokana na kodi zetu. Mataifa makubwa yanafikiri ubunifu wa teknoloji, sisi tunahangaika na Chadema. Ameweza kuandika hivyo. Mungu anasema siku zote na kukubali. Mark 7 anasema hiyo staili waliokufanyia leo imenikumbusha sana Lissu kabla ya kupigwa risasi. Walikuwa wakimkamata wanazunguka naye mitaa ya Dar es Salaam, mara wamuombe mkojo wake akaupime, akagoma. Alipoambia basi mnipeleke mahakamani, wakamwachia. Ameweza kuandika taarifa ama ameweza kutoa maelekezo kama hayo. Lakini huyu wa mwisho yeye anaitwa Mwalimu Nixon Kipanga. Yeye anajiuliza tu, ingetokea bwana yule angeshinda umakamu ingekuwaje? Bwana yule sijajua ni yupi huyo, ila ni bwana yule. Wana taarifa ndo zimekaa kama hivyo kwamba leo hii baada ya kuachiwa anakwenda kufanya mkutano na waandishi wa habari majira ya saa 7 mchana, na ni vitu vingi atakwenda kufunguka siku ya leo hii. Watu wamekaa wakisubiri kwa hamu. Sisi kama Mbayu TV tutakuwa wa kwanza kupatia kila ambacho kitakuwa kikitokea pale katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sehemu ambayo leo hii John Heche anakwenda kuzungumza kipi ambacho kimesababisha akakamatwa, ilikuwaje kuwaje. Nadhani ni vitu ambavyo atakwenda kuvitolea ufafanuzi kiongozi huyu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Tanzania Bara. Hii ni Mbayu TV na kukumbusha kama bado hauja subscribe katika YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Niite David Edward. Uwe na siku njema.